Leo nataka tuangalie jinsi gani malezi ya watoto yanavyowapelekea watoto hao kuwa na tabia ya choyo hata katika maisha yao ya juu kabisa. Malezi yako aina mbalimbali, lakini kuna aina fulani ya malezi yanaitwa permissive parenting, malezi ya kudekeza. Kwa kawaida malezi ya kudekeza manake nini? Manake mtoto hajui kukosa katika maisha. Mzazi kila anachokitaka mwanawe anampa. Hali hii hata katika maisha ya ukubwa, mtu huyu anapokuwa mtu mzima, siku anayekosa anaumia na kupata maumivu makali, na anaweza kuhisi yeye ndiye anastahili kupata. Kwa hiyo siku anayokosa lazima awafanyie choyo wale watu waliokosa. Pili, malezi ya kutelekeza, tunaita neglecting parenting. Watoto wengi waliotelekezwa katika maisha wanakosa huduma za kimsingi kiasi ambacho pengine watoto wenzao wengine wanaona wanapata chakula vizuri, wanavaa vizuri, matunzo mazuri. Sasa wanapokuwa toka wadogo na wakakosa vitu hivyo, wasipofunzwa vizuri uvumilivu, kupata na kukosa katika maisha, hali hii inaweza ikawajenga kuwa na tabia ya choyo, hasa kwa watu waliopata mafanikio. Aina ya tatu ya malezi tunasema ni malezi ya mabavu, authoritarian parenting. Kama mtoto atalelewa kwa mabavu, kwa chuki, kwa vipigo, kutosikilizwa, na pengine mtoto huyo kutojengewa misingi ya haki na usawa, tabia hiyo anapokuwa katika umri mkubwa, mtu huyo anaweza kuwa na kinyongo, anaweza kuwa na visasi, anaweza kuwa na hasira kwa watu waliopata mafanikio, na asili yake ni aina ya malezi aliyopata. Kwa hiyo hali hiyo inaweza ikapelekea tabia hiyo ya mtoto huyu kuwa na choyo. Lakini malezi yoyote yatakayofanya mtoto ajihisi anadhalilika, ananyanyaswa, anataabika, hana haki, malezi haya yatamkosesha furaha. Yakimkosesha furaha yatamkosesha amani. Yakimkosesha amani katika maisha yake yote, anaweza kuwa akajenga chuki binafsi na anaweza akawachukia watu bila sababu yoyote. Kwa hiyo tujitahidi sana malezi ya watoto wetu, tuwalee malezi ya upendo, malezi ya huruma, kwani tusipowahurumia hakuna watakaye kuhurumia. Lakini kubwa zaidi, tutengeneze uhusiano mwema, tutengeneze uaminifu baina ya wazazi na watoto, watuamini, wafate yale mambo yetu mazuri. Ila usisahau, kipimo na kigezo kikubwa cha mtoto ni kupitia mzazi wake. Kwa hiyo wewe mzazi, unapoonyesha uchoyo kwa mtoto wako, umekuja na chakula kizuri, unaenda kula chumbani bila kumpa mtoto wako, ama mtoto wako unampa kitu halafu unamwambia asigawiwe watoto wenziwe, ama kumpa kitu ajifungie ndani asiende kula nje na wenziwe, hali hii inaweza kumfanya mtoto kuwa na choyo. Jinsi ya kumtibu mtoto na choyo, onesha mifano kuwa wewe huna choyo, na unapompa kitu mtoto wako, basi mjenge roho ya imani kwamba hichi kula wewe, hichi wagaie rafiki zako. Hali hii itamfanya mtoto wako asiwe na choyo. Usisahau mtoto wako kumfunza imani za kidini, za kiroho. Hii itamsaidia kuwa na huruma, kuwa na imani, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba watu wapeane zawadi na sadaka watapendao, na Mwenyezi Mungu anasema kwamba wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman sir. Manake nini? Manake tunapaswa sisi tuwasaidie chakula kile tunachokipenda masikini, yatima, hata mateka. Sasa mafunzo ya kidini yanaweza vile vile kumsaidia kiroho mwanao. Tusiache kuwasaidia watoto wetu ili wawe watoto mwema na waache tabia ya choyo katika maisha yao yote.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.